Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 akiweza kulifukuzia taji lake la 5 mfululizo na kuweza kuweka rekodi hiyo. Unafahamu mnyama Simba yupo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na tofauti ya alama 8 tu mpaka sasa hivi, ambapo juu ya msimamo yupo klabu ya Young African akiwa na alama zake 57, na michezo imekuwa sio mizuri kwa upande wa klabu ya Yanga, sare mfululizo ambao zinampa jeuli wekundu wa Msimbazi kwamba anakuja kupita na taji hilo kwa mara nyingine. Unafahamu baada ya mnyama Simba kuweza kuondolewa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali, nguvu zote ameweza kuziwekeza kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kwenye kombe la FA, yanazungumzia Azam Sports Federation Cup. Pia amekuwa akiweza kuyahitaji makombe hayo mawili kwa pamoja. Sasa ukiachana hivyo, Simba ameendelea kuweza kukusanya wachezaji kwa ajili ya msimu ujao kwenye mashindano hayo makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo pia atakuwa akiweza kushiriki endapo akiweza kumaliza katika zile nafasi mbili za juu. Hivyo basi sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba ambaye aliweza kuondoka na kurejea na kwenda zake kule nchini Misri kwenye klabu ya Al Ahly, moja kati ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Usajili wake ulitisha kweli kweli, zaidi ya shilingi bilioni takriban kama 2 ziliweza kudaiwa kutolewa kwa wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyo ambaye safari hii mambo yamekuwa sio mazuri kwenye upande wa klabu ya Al Ahly. Kwa upande wake amekuwa nafasi ya kuweza kucheza imekuwa ni ndogo sana, huku unaambiwa benchi la ufundi la Al Ahly unasema kwamba kiwango cha Luis Jose Miquissone akitoshelezi kucheza kwenye klabu hiyo, hivyo wanaambiwa kwamba wanamtoa kwa mkopo rasmi kabisa kuweza kurejea kwenye klabu yake ambao ameweza kutoka, na makubaliano yao tayari ameshaweza kufanyika chini ya kocha mkuu. Hapa nazungumzia Mosimane, kocha wa Al Ahly, ameweza kuthibitisha kwamba yuko tayari kuweza kumtoa kwa mkopo bwana Luis Jose Miquissone. Sasa wekundu wa Msimbazi wao wana kauli ipi kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kurejea tena kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Sasa CEO Barbara Gonzalez ameweza kufunguka baada ya kuweza kusikia taarifa hizo, huenda kwao zikawa ni njema kwa sababu ya uwezo wa Luis Jose Miquissone, kwa sababu ndio alipoweza kuonesha mwanga wa kuelekea huko Al Ahly. Anasema kwamba ni kweli tumepata taarifa za Luis Jose Miquissone kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Kwetu ni taarifa njema. Tunafahamu uwezo wa Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ghali na pamoja na uwezo wao ni mkubwa ndani ya kiwanja. Huenda timu ya Al Ahly bado hawajaona ule uwezo wake, Labda na mazingira wakati mwingine na mfumo wa kocha labda hujaendana naye. Tusubiri atakuja kurejea kwetu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara nyingine, pamoja na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ataonesha uwezo mkubwa ambao tumekuwa tukiuamini kwa Luis Jose Miquissone. Ni kweli anarejea na tumeweza kupata barua ya kurejea kwake kwa mkopo na tuko tayari kuweza kumpokea na kuweza kufanya makubaliano na Al Ahly kuhusiana na mkopo wa mchezaji huyo. Kwa hiyo Simba tunampokea kwa mikono miwili kwa mara nyingine tena kijana wetu. Hiyo ndo kauli ya Simba kuhusiana na Luis Jose Miquissone. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.